Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu aliotukusanya hapa sisi leo katika jambo hili la kheri, jambo la amani na utulivu na usalama ambalo tumeelekezwa na viongozi wetu wa juu pale Dodoma siku ile ya sherehe za Muungano, siku ya dua ya Muungano wa miaka 60. Kufika mahali kama pale kutajwa jambo la maombi na dua na makamu wetu wa rais ni jambo kubwa sana, jambo linafurahisha. Sisi kama kamati ya dini na sisi kama JMAT tumelipokea vizuri na tumelifurahia na tutalifanyia kazi, kwa sababu moja kuu, hilo ombi au maombi au dua ni ibada. Kwa hivyo katika dini zote lana litukusanya wote, na Tanzania ni yetu wote. Amani ya Tanzania ni amani ya pekee, watu wote wanajua katika dunia hii. Mtanzania akienda sehemu yoyote anaulizwa, wewe umetoka nchi ya amani, nchi ya kupenda watu. Kwa hivyo hili tunalifurahia, tunalishangilia na tutasimama nalo pamoja. Lakini jengine vile vile kwamba makamu wa rais na rais wetu mpendwa vile vile Samia Suluhu Hassan wametuonesha moyo mkubwa sisi jumuiya yetu hii ya maridhiano na amani, kutuomba au kutupa au kutushauri jambo hili. Kuna taasisi nyingi, kuna jumuiya nyingi, kuna watu wengi hawakuonekana, tukapewa sisi. Huu ni upendo mkubwa, hii ni furaha kubwa, hii ni fahari katika Tanzania yetu, na ni jambo la kuweza kulishika mikono miwili na kulidumisha. Kwa hivyo kutoka kauli hii kwa viongozi wetu na viongozi wetu, sisi tunaichukua kwa mikono miwili na tunaiweka juu ya kichwa chetu kwa maana ya utiifu. Amani ndio kila kitu duniani. Tunasikia nchi mbalimbali matatizo waliokuwa nayo. Kwa hivyo kuanzia yeye mwenye makamu wa rais, rais wa Zanzibar, sisi wote hao ni viongozi wetu na tunawatii na tuna furaha nao, na Mwenyezi Mungu atawapa maisha bora na salama na amani na maisha marefu. Kwa hivyo furaha sana kwetu sisi kitengo cha dini katika JMAT kwa ajili ya kupata jambo hili, na jambo hili tutalifanyia kazi, tutalitunza na tutakaa na wenzetu kama tulivyoambiwa. Hili sina zaidi ya hapo. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa neema kama hii katika nchi yetu hii. Kama nilivyosema, nchi nyingi zinalia na amani na utulivu, sisi tukapewa neema hii ni jambo kubwa. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tunawaomba Watanzania wetu, Watanzania wenzetu wote wasimame na sisi katika jambo hili, na tunawaomba kuipenda vile vile JMAT na kumpenda serikali yao na kuisikiliza na kuitii na kutii viongozi. Asanteni sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.